Hivyo kwa niaba ya uongozi wa TAMISEMI, management na ya TAMISEMI na TAMISEMI kwa ujumla, tunawapongezeni sana kwa kazi nzuri mnayofanya. Kama mnavyojua, Ofisi ya Rais TAMISEMI, actually waziri mwenye dhamana ni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kwa kuleta kombe kama hili pia mmemheshimisha zaidi. Hongereni. Leo tumekutana hapa actually ni kwa furaha kubwa kupokea kombe ambalo mmelileta, na hili ni kombe la Jamhuri ya Muungano. Lakini safari hii haikuwa nyepesi. Kama mlivyosikia, mmeshindana na timu nyingine imara nyingi tu, lakini mmezishinda sana. Sasa mimi naona nadhani nyie timu zenu za hapa Tanzania sio saizi yenu. Sio saizi yenu kabisa. Kwa sababu kama mnawashinda magoli mengi hivyo, kwanza mmeanza mlipoingia tu daraja la pili mwaka 2019 mkacheza mlivyoingia mkaingia daraja la kwanza. Daraja la kwanza nimesikia kwamba kwa mara ya kwanza mlivyoanza tu mkashika nafasi nadhani ya 4, mkajipanga vizuri. Alafu 2020 hamkuweza kushiriki kwa sababu kama unavyojua kuna changamoto ya fedha, lakini nadhani ndio kipindi kile pia cha COVID. Lakini 21 mliposhiriki mkashika nafasi ya pili. Si ndio? Na 22 na 23 mkawa mabingwa. Hongereni sana. Nimesikia kwamba tunaelewa changamoto TAMISEMI unajua ni kubwa, lakini ukiangalia kwa kweli mnatutangaza sana, maana mmetutangaza Uganda, mmetutangaza Kenya, mashindano ya Afrika Mashariki sio mnashiriki pia? Ndio. Na wakati fulani mlipata nafasi nzuri tu. Kwa hiyo kote huko mnakokwenda mnaitangaza Ofisi ya Rais TAMISEMI. Na kama nilivyosema, Ofisi ya Rais TAMISEMI yani ni wizara kubwa sana. Alafu pia ndio wizara ya wananchi. Kwa hiyo mnapoongoza hivyo, kwa sababu nasikia tumeanzia kwenye ngazi za mashina mpaka huku juu, kwa hiyo inakuwa ni ushindi wa wananchi na kuleta mfano bora ya jinsi ya kuchukua makombe. Kwa hiyo tumeona Tanzania bara hamna mpinzani. Kombe la Jamhuri ya Muungano ndio tumechukua kabisa, itabidi waandae lingine tena. Kwa hiyo mimi niseme kwa kweli hapa leo hatuna cha ziada, ni kuwapongezeni na tumejipanga vizuri kwa sababu mmekuja weekend. Jana jioni tuliongea na Mheshimiwa Katibu Mkuu kwa kuanzia, akasema hiyo timu inapofika hapa tusipokee mikono mitupu. Akatenga jana hiyo hiyo jioni milioni 10 kwamba mkifika leo muweze kupewa. Hongereni sana. Lakini hiyo ni mwanzo tu, kwa sababu tutaendelea kushirikisha na wadau wengine ili kusudi mambo yaweze kwenda vizuri.
Ndugu Katibu Mkuu, TAMISEMI Queens ilianzishwa mwaka 2018 ikiwa ligi daraja la pili na kushiriki mashindano hayo yaliyofanyika mkoani Mtwara na kupanda daraja. Timu hii tangu ilipopanda daraja imeendelea kushiriki daraja la kwanza Tanzania bara kwa mafanikio makubwa, ambapo mwaka 2019 ilishika nafasi ya 4. Mwaka 2020 timu haikushiriki mashindano kutokana na changamoto za kifedha. Mwaka 2020-2021 timu ilishika nafasi ya pili. Mwaka 2022 na 2023 timu ilikuwa bingwa wa mashindano haya.
Na mpinzani wetu aliyetufuatia ambaye ni KVZ, yeye amepata pointi 18, kwa maana sisi ndo tuliomshinda pekee. Mwenyekiti, mafanikio ya timu yetu imefanikiwa kutoa wachezaji bora ambao pia waliweza kukabidhiwa zawadi. Tulitoa mchezaji ambaye alikuwa ni mfungaji bora wa mechi zote, kwa maana wa ligi, ambaye ni Lilian Jovin. Lilian Jovin alifunga jumla ya magoli 467. Alishinda jumla ya magoli 467 kati ya magoli 527 ambayo tulifunga. Lakini pia tulipata mchezaji ambaye ni defense bora kutoka kwenye timu yetu ambaye ni Merisiana Kizenga, naye alikabidhiwa pia zawadi yake. Kwa hiyo kwa upande wa mafanikio tunaweza tukaona kwamba timu yetu inao ubora mbele pamoja na nyuma. Kwa hiyo iko vizuri.